Unawafahamu kuanzia chuoni jinsi walivyokutana na kufahamiana. Hebu tuambie machache. Kuanzia mwanzo ulipowafahamu hao watu walikuwa ni watu wa aina gani? Na walikutana kutana vipi kwa wale machache ambao unayafahamu?
Kwanza napenda kutoa pongezi kwa Steve Likweka na mke wake Monica. Hawa kwangu mimi nimewajua, nikianza kumdescribe mmoja, Steve. Steve kwanza nimemfahamu toka tukiwa tuko sekondari level. Alinipokea shule na kumaliza wote, after yeye akaenda kusoma kwingine, mimi nikasoma kwingine, ila kwa mapenzi ya Mungu nilikutana naye tena chuo kikuu, lakini alinitangulia. Monica upande wake nimemfahamu kupitia Steve sababu alikuwa ni classmate wake.
Kwa hiyo connection hiyo, ngoja kwanza. Hiyo connection hiyo ilikuwa tayari, ni tayari washaanza mambo yao.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, unajua haiwezi kuanza directly yani hivyo like, yani lazima mjuane, muonane na nini, walionana wao wenyewe unajua.
Yes.
Thereafter ndo mimi akanitambulisha kwamba bwana Monica ni rafiki yangu. Thereafter baadaye mambo yakaendelea kama ilivyoendelea mpaka leo hii Mwenyezi Mungu amewaunganisha wamekuwa kitu kimoja.
All right. Uliwahi kudhani kwamba itatokea hivi?
Maisha na mambo mengi. Wakati mwingine unaona itatokea, wakati mwingine unasema bwana Mwenyezi Mungu ndiye anayefahamu mwanzo na mwisho. Kwa hiyo nashukuru aliwaona, alipendezwa nao. Sasa hivi wako wote hapo wanameremeta na kila mtu anawafurahia kusema kweli.
Tumpigie makofi mengi sana Albert Mkoyongo. Asante sana bwana, umetupa experience yako kufahamu hawa watu.
Nashukuru sana.